Pona tunapona.
Usituhurumie.
Usituhurumie.
Hatuna shida, tuko sawa.
Tuko sawa kabisa.
Yesu ndiye amejaa ndani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi ukaondoka mapema. Wacha nilete askofu atutabirie, maana ile uwepo iko hapa ni ya kutuponya, ya kuturejesha, kuponya kazi yako, kuponya jamii yako.
Amen. Yes.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kuponya moyo, kuponya mwili, kuponya mawazo.
Yes.
Makrodang robo. Anaponya. Tunakubaliana, sema sawa.
Sawa.
Kama ni sawa, sema sawa.
Sawa.
Uko tayari?
Yes.
Tuwalahare tukimuleta. Haleluya. Tuwalahare tukimuleta. Piga, just piga anything. Just do anything, all right? Just do anything. Uko tayari? Yo, yo, yo. Yesu ni mzuri sana ye. Yesu ni mwema, mwema, mwema ye. Yesu wetu ni mzuri sana ye. Kama hauna Yesu umepotea jameni ye. Ukidhani tumepotea umechanganyikiwa ye. Yesu ni mwema sana ye. Yesu ni mwema. Anapeana uzima bure. Anapeana amani bure. Ukipata Yesu umepata furaha ya ndani. Ukipata Yesu umepata amani. Ukipata Yesu. Yo. Yelele yo yo yo. Yesu ni mwema yo. Mzuri sana kwa roho yangu. Mimi napendaga wewe sana Yesu. Napendaga wewe sana ye. Kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nipungie mkono wako hivi. Inua mkono wako tu na usirudishe chini. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake nina moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Tunakushukuru Bwana, ahadi zako ni za kweli. Asanteni kwa sababu ya kila mmoja amekuja mahali hapa siku ya leo. Naomba Bwana ukakutane na mahitaji yake. Naomba Bwana aliyefika mahali hapa akiwa mgonjwa ukamponye. Aliyekuja hapa akiwa amevunjika moyo, Baba ukamuinue. Aliyekuja hapa akiwa moyo wake umeinama, Baba ukauinue tena. Mungu wangu na Baba yangu, Mwisho Baba, sasa anza na yeye, wacha aone mkono wako, wacha aone ushindi wako, wacha akuone na njia ingine, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu wake. Uinuliwe na utukuzwe milele. Tunakutukuza, tunakuinua. Ninaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, taki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Hatutaki
Tuwatua shingo ngumu, tusamehe, kwa maana umetuita kwa jina lako. Ya Bwana, tukufu na uso wako, wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, moyo wetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, moyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tupigie Yesu makofi mazuri. Asante worship team, God bless you so much. Bwana wabariki. Haleluya. Haleluya. Wangapi mumebarikiwa siku ya mahali tumefika? Najua tumebarikiwa, na bila kupoteza wakati nataka tu niende moja kwa moja kwa neno ili tukaweze kuendelea kutoka hapo. Wapendwa, nataka kuambia kitu kimoja, ya kwamba mambo mengi yaliyotabiriwa na Yesu ama yaliyotabiriwa, 3/4 ya mambo yaliyotabiriwa tayari yametimia. Yale ya mambo yamebaki kutimia ni machache sana. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mwana wa Adamu yuko karibu kuja. Hata kama hatujui siku atakuja, lakini kulingana na vile utabiri umefanyika na vile utabiri wa nyakati za mwisho ulivyotabiriwa unaendelea, ni kuoneshana mwana wa Adamu yuko karibu. Haleluya. Kwa Biblia inaongea ya kwamba Israel itavamiwa na nchi zimezunguka nchi mingi, lakini itasaidiwa na nchi zilizo na nguvu. Vile unaona imeshikiliwa na Amerika, imeshikiliwa na UK, imeshikiliwa na France, imeshikiliwa na Germany, nchi zilizo na nguvu, kwa sababu imezungukwa na nchi za Middle East. Praise the name of the Lord. Na si ati ni mchezo, ile vita inakuwaga huko siku kila wakati, ni vita kali, lakini watu hawezi jua kwa sababu haiko Israel town. Tulienda Tel Aviv hakuna vita, tulienda town nyingine inaitwa Haifa hakuna vita, tulienda Jerusalem hakuna vita, tulienda Bethlehem hakuna vita, lakini iko Gaza. Gaza ni kainchi kadogo, walipanyuliwa kanusu ya shamba wakae hapo kama wa Philistines.
Haleluya. Wangapi wameamini ya kwamba Yesu akirudi siku ya leo utaingia mbinguni? Inua mkono juu. Wow. Kumbe tuko wengi. Ni wangapi wako 50-50? Unaona kama unaweza ingia ama ukose? Iko. So vile tumesimama tuendelee kusimama hivyo. Vile tumesimama tuendelee kusimama hivyo. Ni kwa sababu time imefika ya mwana wa Adamu kurudi. Na akisharudi, nataka kusoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 8 kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema ya kwamba ni Yesu, inaongea habari ya Yesu. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukasuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe tusiangamie. Bwana, tuokoe tusiangamie. Ambia mwenzako, Bwana niokoe nisiangamie. Nyakati hizi za mwisho, Mungu asipokuja kutuokoa, wapendwa, tutaangamia. Tumezungukwa na kila kitu. Tumezungukwa na mashida pandi hii, tumezungukwa na taxi pandi hii, tumezungukwa na ufukara pandi hii, kila pandi yote tumezungukwa. Mungu asipokuja tutaangamia. Haleluya. Ukija pandi hii unakuta sukari umeongezwa. Ukienda pandi hii unakuta toilet paper imeongezwa. Ukiangalia unakuta petroli imeongezwa. Sasa ukiingia kwa matatu unakuta bei imeongezwa. Tunaendelea kufinyiliwa. Mungu asipokuja tutaangamia. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu kwenye boti, wakienda pamoja kwenye boti, na kwa sababu Yesu alijua ni nani anatumainia, Biblia inasema Yesu akalala. Wapendwa, mtu yeyote ameokoka anastahili kulala bila stress. Ukiingia kwa kitanda, lala bila stress. Wacha kuhesabu mabati kutoka mwisho, unajua ni ngapi ya nini. Lala ukiwa una Yesu, lala bila stress. Kukosa kulala hiyo ni shetani, kwa sababu Biblia inasema ninawapatia ninaowapenda usingizi. Kwa hivyo ukiona unakosa usingizi, jua Mungu hakupendi. Jua Mungu hakupendi. Biblia inasema ninawapatia ninaowapenda usingizi. Uliza mwenzako, wewe unalala? Mtu unajua mimi kufika saa 8 ya usiku sikuwagi nimelala. Haulali, hauombi, unakaa umeangalia kwa mabati hivi. Ai. Praise the name of the Lord. Wapendwa, lala. Kama wewe ni mtu ya kungorota, ngorota kama trakta ya kusiaga mahindi. Ngorota mpaka watoto wanajua baba amelala. Haleluya. Mpaka watoto wanajua there is somebody, kuna mtu kwa nyumba yetu ambaye anangorota. Lakini sasa unakaa umenyamaza, umeangalia mabati. Ombewa sasa siku ya leo uanze kulala. Haleluya. Mimi nakwambia ukikosa kulala usiku ulali, mchana ulali, huwezi kaa miaka siku mingi kama hujakufa. Usingizi ni dawa. Kwa hivyo ukikosa usingizi wewe ni mgonjwa. Usingizi ni dawa. Biblia inasema Yesu akafanya nini? Akalala. Wanafunzi na wasiwasi wao walikuwa wamekondoa macho. Ukikondoa macho wakati wengine wamelala, wewe ndio utakuwa ukiona mashida ikikuja. Wanafunzi ndio waliona mashida. Yesu wako akiona alikuwa amelala. Praise the name of the Lord.
Maji amelala, lakini kuinua akaamuka. Hiyo ndio usingizi. Tunastahili kulala. Unalala mpaka hata ukitoka kwa nyumba umelala, ukifika kazini umelala. Bosi anakuambia habari yako, unaamuka unamwambia nimeripoti kazi. Hapana kwenda na wasiwasi. Unaingia kwa matatu, ikiruka kidogo hivi unaamuka, unaangalia kando. Lala starehe. Biblia inasema Mungu anawapatia usingizi. Mustahili kukosa usingizi nyakati hizi za mwisho. Kwa nini ukose usingizi? Although mimi silalagi kwa gari, kwa sababu hakuna driver ninaamini isipokuwa mimi peke yangu. Hakuna driver mwingine mimi ninaamini, mimi tu. Driver hawa wengine wote ninajuaga ni walevi, kwa sababu tuliambiwa driver yeyote unakutana naye kwa barabara ni wazimu, si ndio? Tuliambiwa tukichukua barua. Sasa mimi najuaga huyu amenibeba ni wazimu, siwezi lala mimi. Haleluya. Biblia inasema Yesu, wanafunzi wakasema, njoo babu, tunataka kuangamia. Nimekuja kutangazia Lodwar, hakuna mtu ataangamia Lodwar. Hakuna mtu ataangamizwa na mashetani. Hakuna mtu ataangamizwa na uchawi. Hakuna mtu ataangamia. Haleluya. Yesu amekuja ili watu wake wasiangamie. Unajua hakuna kitu inakuwaga ya uchungu kwa Yesu kama kuona watu wake wakifinyiliwa na shetani. Alafu watu wanaanza kuimba wimbo ingine tulikuwa tukiimba zamani, ati shetani nitakustaki kwa Baba. Sasa unamsema ushetani, utamsema kwa Baba, na umepewa na mamlaka. Unaambia shetani, shetani, wacha nikwambie, mama mlogi astahili kuishi. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Mimi huwezi kuniloga. Na kuja kwako na kwambia, mama, oneshana mahali utazikwa, andika programu yako ya mazishi, ama sivyo uokoke. La sivyo programu yako itasomwa next week Tuesday. Kuna mzee alikuja kunidanganya kiwanja ya kanisa. Kaniambia nitoke, ni chief. Yeye alikuwa chief. Kaniambia uhame hapa. Kumbe kiwanja amepewa pesa atufukuze kanisa, kiwanja apatie mtu mwingine na si yake kiwanja. Nilimwambia chifu, hapa tutoki. Kama unataka tutoke hapa, enda uliza mwenye alitupea. Tulipewa kutoka mbinguni, hatukupewa kutoka City Hall. Akasema nitajua yeye ni nani. Kamwambia ni sawa, wewe enda ufanye vile utafanya. Nilienda tu kwa maombi, nikaambia Mungu, nataka unielezee vizuri, kama chifu ni wa mbinguni aokoke, na kama si wa mbinguni wiki hii akuwe mochari. Nakwambia hakuuawa ati na risasi, alikuwa na baskili kwa mteremko akienda, sijui ni breki, akagojewa na malaika pale mbele. Saidi ameteremka kwa mteremko, malaika alimugonga hii, chifu akakufa kwa sababu hakuwa wa mbinguni. Mimi siwezi kubali, kama wewe si wa mbinguni huwezi kunisumbua, aidha uokoke ama chini futi 6. Haleluya. Mtu mwenye haendi Niliingia kwa matatu. Kuingia tu kwa matatu hivi, Taniboy akaniambia ati nikae vizuri hapa katikati, ati aweke kabao katikati hapa. Nikamuuliza kabao ya nini? Ati inabeba watu 4. Nikamwambia mimi nikiingia ilikuwa inabeba watu 3. Kwa hivyo huyo wa 4 umweke either uko kwa driver ama uweke hiyo kiti yako. Mimi hakuna mahali ninasonga, nakaa hivyo kwa sababu ninajijua na ninajua pesa yangu zina dhamana. Na I value my money. Siwezi lipa 200 alafu niambie uweke kabao. Ya nini kabao? Nimekwambia nataka kukalia bao. Taniboy wakasema na driver, hapo mzee lazima tutaweka kabao. Nikamwambia mtajua hii gari ni yangu kwa saa hii. Nikifika stage nitawaachia. Saa hizi nimekaa hapa ni yangu na hakuna kabao mnaweka. Huyu mtu tulikuwa tumepakana mwenye ako kwa dirisha akaanza kusema, konda konda, mimi nachomeka, kuna moto hapa inanichoma, huyu mzee ananichoma. Huyu ndiye anasema na ni abiria, shoot, simama nishuke, simama nishuke. Driver akamwambia ushuke nini? Akasema simama nishuke. Matatu ikasimama. Yule alikuwa kwa dirisha akatoka, akashuka. Mimi nikaenda kwa dirisha nikasema weka kabao sasa. Sasa weka kabao. Mahali nipo sasa niko kwa dirisha, anaweza weka kabao huko, sina shida. Lakini hangeweka kabao mahali niko. Yule alishuka, alikuwa amelipa mpaka Nakuru, lakini alishuka kama hajafika kwa sababu moto iliwaka. Unastahili kukaa. Wacha niwaambie, mtu mwenye anapika mandazi akitokea kwa watu hivi, kwani ananuka nini? Si ananuka mandazi? Hata wewe kama umebeba Yesu, ukipita mahali pananuka makanika, nuka Yesu. Pananuka kinuka Yesu. Ukinuka Yesu hakuna mtu atakuchezea, hauwezi angamia. Lakini sasa kuingia kwa matu tu, unaingia tu, nafunga maroho ya ajali, unaanza kuomba na nguvu, unatuma watu wengine wakudharau. Baba, nilibebwa kutoka hapa Kitale na Eldoret Express. Mimi nimekaa vizuri na ni saa 2 ya asubuhi. Msichana akaamuka akaanza ribashika ribababukuta rabaya. Mungu anasema hii basi itaanguka, simama nishuke. Sasa watu wote wakaanza kutetemeka. Nikauliza Mungu, itaanguka? Mungu akaniambia huyu ni mtoto wa kiroho, anajifunza, ni emotions. Nikaenda nikamwambia sister, kaa chini. Driver usisimame, twende. Driver akaendelea express. Kufika pale Matunda, ule msichana tena, libasika rababukuta, itaanguka kwa mteremko, simama mimi nishuke. Nikamwambia dereva, dereva simama ashuke huyu, hatutafika Nairobi. Msichana aliwacha fare, alishuka. Alishuka na hakuna basi ilikuwa inaanguka. Ni emotions, kwa sababu ameokoka, amejazwa tu roho. Sasa anasikia tu kuku. Roho. Haleluya. Ukiwa na Yesu hauwezi angamia. Praise the name of the Lord. Hauwezi. Siku ilienda pupu, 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 pupu. Ikasimama imejaa vumbi. Driver ametoa jasho. Nikamwambia usikanyage brake. Kama angekanyaga brake na ilikuwa imekimbia. Nikamwambia usikanyage brake. Shikilia tu steering. Kaenda ikasimama. Nikamwambia fanyeni haraka, badilisheni, mimi ninagojewa kwa mkutano. Na wengine wametoka wamestuka. Nikasema badilisheni tairi, ninagojewa kwa crusade. Nikasikia mama mwingine amesema hapa nyuma, huyo ndio ametuokoa wa crusade. Ati huyo wa crusade. Mimi sijawaokoa, mwenye amewaokoa ni Mungu. Ati huyo wa crusade ndiye ametuokoa. Haleluya. Ukiwa na Yesu hauwezi angamia. Wanafunzi hawakuangamia. Biblia inasema Yesu akatoka akasema be still. Mawimbi yote ikasimama. Kuna mtu anasimamishiwa mawimbi siku ya leo. Mawimbi yenye imekusumbua, kuna mtu anasimamiwa siku ya leo. Kuna mawimbi ya magonjwa inasimama. Kuna mawimbi ya umaskini inasimama. Kuna mawimbi inasimama. Haleluya. Kuna mawimbi inasimama. Bwana asifiwe. Kwa nini mumeboeka hivyo? Mami, yani nyinyi wote mnakaa mumeboeka. Hamchangamuki vile mlikuwa mkichangamuka mkiimba hapa. Simameni tafadhali, simameni. Ninaona mumekasirika, sijui nimewafanya nini.